Nini mbona hujaja? Akaniambia siwezi kuja kwenye show, naumwa. Lakini kitaalamu unajua kabisa Nandy hawezi kwenda kufanya lile eneo pale mara sita. Kwa hiyo nampongeza G Nako, amefanya show nzuri, lakini naomba iwe mwisho pale kwa G Nako, wasanii kusapotiana upumbavu. Mnaharibu biashara ya muziki, asanteni.
Hapana, kabla hujamaliza Simple, unaposema huoni kwamba pengine wasanii sababu ya ushikaji, ukaribu, inabidi wasapotiane kwa namna ambayo inawezekana?
Safi. Swali lako ni zuri sana kwenye mantiki. Juzi umeona mimi nimelizungumzia swala la Alikiba hapa.
Mm.
Alikiba amezindua radio.
Mm.
Ameita pale wasanii, wamekuja kwenye mazingira ya tofauti. Mimi ninacho complain ni siwezi kutaja maeneo ambayo wasanii wanakutana kwenye vibe.
Mm.
Lakini ni kwa nini eneo moja msanii una perform mara 9? Juzi tumeitwa, jana, kama sasa sikosei, jana juzi tumeitwa kwa Alikiba. Watu wamekaa pale vizuri, safi, mgeni rasmi yuko pale. Wewe mwenyewe unatamani upande pale hata JK akuone.
Mm.
Lakini sehemu ambayo wanaenda kuperform kila siku yuko na Mapozi. Kila siku kukicha yuko na Mapozi pale, sijui yuko takataka gani, Masha Zedon dada yuko pale, ndio hao hao.
Mm.
Hiyo ndio point yangu, tunaharibu utaratibu wa kibiashara. Picha ya kwenye Crown ya Alikiba na picha ya pale ambapo wameenda kufanya wakina G Nako ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Tumeenda mchangani sawa, ndio level yetu, lakini kibiashara tunapotea.
Okay.
Tunapotea. Na hii tunapoenda nayo sisi ambao tunahangaikaga na wasanii kuwakuza, tunaanza kupata wasiwasi kwamba hata ukitaka kumtengeneza msanii mpya hawezi kukusikiliza. Nimependa kuna umoja ambao ulikuwa unatengenezwa kibiashara.
Mm.
Umoja wamefanya mangoma, tumeona wameitwa kule, wameitwa kule, wameitwa na msanii yule, wameitwa na msanii yule. Safi. Jambo ambalo ningependa kulisisitiza, labda ungeniuliza mwandishi, wasanii wafanye nini ili mziki uende level ya juu?
Jambo gani?
Kwa sababu kila siku tutabaki na msanii mmoja tu. Hata Ali, mimi nishawahi kumwambia Ali, usitumie njia ya kumtumia Mwijaku afanye promotion ya wimbo wako, ingali Diamond anafanya nyimbo na Marioo, anafanya nyimbo na Mr Blue ambao ni wasanii wanaopendwa, anachukua hela anaenda kuweka bango pale roundabout ya Kawe. Umeshapita pale? Kaweka mibango ti Mapozi. Kwani anashindwa kuacha yule kwamba mimi napendwa?
Anaweza kuacha.
Kwa nini anaweka hiyo? Hataki kufanya promotion ndogo kama wewe.
Promotion.
Kuna mtu kaachia albamu anamtegemea Mwijaku akafanya albamu. Msanii mkubwa. Nikamwangalia nikaona sina cha kusema, acha aendelee. Lakini why unafanya tukio, unatengeneza albamu kubwa, unampa mtu kama yule mwenda azimu, mtu mweusi akufanyie promotion. Alafu kuna mtu kafanya na wasanii watatu wanaopendwa wote, kaweka bango la TV. Kachukua hela kawapa ma DJ wote kwamba jamani, asanteni kwa utu wenu, lakini pia nina zawadi hii hapa, Mapozi nendeni nayo. Wewe msanii ukimwambia bajeti ya promotion milioni 10, anawaza hii 10 afanye audio, afanye video, alafu ampelekee nani leo. Yule nani yule dada mweusi mwenye besi yule? Mr Energy, Mrs Energy sijui. Akafanya promotion ya katibu.
Set Phoebe.
Lakini yule Diamond wale wote anawachukua na wablock. Bwana, mwezi huu msifanye challenge ya mtu yoyote ya kwangu mimi. Umeona biashara ilivyo? Ambapo kidogo nampongeza Nandy na Whozu wanajitahidi kidogo. Jux alikuwa mbishi, kaitwa kwenye njoo ile tu enjoy. Kaambiwa sikiliza, mimi naweka hela hii hapa. Na wewe weka, la sivyo nyimbo zitoke. Kafundishwa biashara ya muziki. Weka dola 5,000 na mimi naweka dola 5,000. Milioni dola 10,000. Twende tukafanye promotion. Enjoy umeiona. Lakini msanii ukimwambia fanya promotion, anaona kama hapa nimpelekee DJ Masu, hii haiwezekani Dodoma, hapana atakula. Lakini muziki unahitaji promotion, umeharibika sasa hivi. Bwana, mimi naitwa Simple the Boy, mtangazaji wa Clouds Media Group, mtangazaji wa Clouds TV, kipindi cha Sisi Kitaa. Lakini ni mdau wa muziki.